Mmoja alikufa, alikufa kwa ajili ya
One died and he died for all.
Wote.
Sasa kufa kwake ndio kulisababisha haya ushuhuda huu ya kwamba yeye anayemwamini anao uzima wa
And his death resulted in this testimony.
Milele.
milele. Alafu unasikia, oh, unawezaje kuwa na uzima wa milele hapa kwenye dunia? Imeandikwa sasa hivi, labda upingane na neno sasa. Kama unapinga, yani unapinga, unajua kuna wengine wabishi wanampinga hadi Mungu. Nasikia, oh, imeandikwa lakini nini? Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele.
Milele.
Na uzima huu umo katika mwanae.
Mwanao.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima. Oh my God.
Uzima.
Namkumbuka babangu mtu wa Mungu PJ One Touch.
I remember my father, PJ One Touch.
Alikuwa anafundisha afu anasema wakati mwingine natamani nipasue mahedi ya watu. Nipasue mabichwa alafu niingize epignosis ndani yake. Niingize ufahamu ndani yao. Because everything is open, is very clear. Yeye aliye naye mwana nao huo uzima. Uzima upi? Zoe. Uzima wa Mungu.
Anyone who has a son has life.
Ule ambao Yesu alipokuwa duniani aliishi nao. Wapi umesoma kwamba Yesu aliumwa?
The life that Jesus have on earth.
Wapi? Wapi ambapo umesoma Yesu aliugua? Wapi? Alipokutana na challenge yoyote Yesu Kristo alitumia mamlaka alionayo kwa sababu ya maisha ambayo ameyabeba.
Where did you hear that Jesus was sick?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakuogopa jambo lolote.
He was fearless.
Yeye aliye naye mwana anao huo, anao huo.
Uzima. Uzima.
Life.